Perfect. One Mix TV.
Kwa nini unajiita Mwananyamala Sweetheart?
Mwananyamala Sweetheart. Mimi ndo mzaliwa Mwananyamala Sweetheart. Malkia wa Mwananyamala. Upo. Mzalamu OG, nilochezwa nikachezekwa. Sio msungo. Upo. Napenda shughuli kuliko hata kula. Yaani napenda shughuli kuliko hata kula. Mimi mtoto wa Kizalamu.
Mtu akitaka kuja kujifanya yeye ndo hii empire anataka kukunyang'anya, huwa unachukua action gani kwanza?
Mtu akitaka kuja yeye ndio kuninyang'anya Mwananyamala Sweetheart, kwanza ajipange. Yaani hawezi. Waishakuja watu na mawatu, watu na mawatu. Wameondoka mwadima kwao. Wenye Vingunguti, wenye Gongo la Mboto, wenye Chalinze, sijui ni wapi, wote wameondoka. Wenye Tandale, lakini nimebaki mwenyewe Mwananyamala Sweetheart, ambaye naisimamia Mwananyamala yangu. Japo sikae Mwananyamala, lakini Mwananyamala ndo nilipozaliwa. Upo kaka. Ndo nilipokulia. Kwa hiyo nitabaki kuwa Mwananyamala Sweetheart namba hii moja, Mzalamu OG. Niliocheza nikachezeka, niliofundwa nikafundika. Sio msungo mimi.
Sifa kuu za unaita Wazaramo original wenyewe ni zipi sana sana?
Cha kwanza Wazalamu tunajua mapenzi, hatuachwi. Tukiwa yani ukimchukua bwana wa mtu kuondoka shughuli, labda nimtake mwenyewe nimwache. Lakini bwana mtu akija hapa kwa mtoto wa Kizalamu haondoki. Upo. Tunajua mapenzi, hatuachwi. Tunapenda shughuli kuliko hata kula. Upo Wazalamu. Alafu pia tupo vizuri. Watoto wa Kizalamu wote. Piga kelele kwa Wazalamu.
Wanasema kwenye hiyo shughuli ya umeza watu, wanasema Wazaramo ndo mnaongoza kwa kufanya hizo shughuli.
Wazalamu ndo sifa yetu kaka.
Wengine wanafeli wapi mpaka wanachukuliwa waume?
Yaani kwanza hamna Mzalamu anaochukuliwa, yani hamna Mzalamu anaochukuliwa mume au bwana.
Nasema hao wengine wenye makabila mengine wanafeli wapi?
Yaani sijui wanafeli wapi. Hasa Wachaga. Jamani Wachaga. Wachaga wanapenda kuchukuliwa bwana. Sio wajuagi mambo. Sitaki kuongea sana nikawachefua Wachaga.
Shughuli ambazo huwa unazifanya especially pale Maisha Basement, mimi binafsi nazijua. Kwa mtu ambaye hajawahi kufika basement, huwa anakutana na kitu gani ambacho Nana Mapozi huwa anakifanya?
Yaani kwanza mimi show yangu nikipiga sio za kitoto. Nikisimama kwenye stage kunishusha ufanye kazi. Maana mambo mengi sana ambayo nayafanyaga pale stage ile. Na warembo dunia nzima unaojua wewe. Sijui unaelewa?
Ndio nataka nifahamu ile wajuze watu kitu ambacho huwa wanakikosa kwa ambao huwa hawaji kwenye show zako za Maisha Basement.
Hey, wanakosa vitu vingi.
Mimi shughuli yako nalifahamu mama.
Maana shughuli yangu mimi sio ya kitoto. Ukisikia Nana, jamani mkisikia Nana Mapozi show yake. Yaani mje kwa sana. Maana shughuli zangu sio za kitoto. Sio za nchi hii. Mpo. Yaani tu mkisikia Nana Mapozi kibokata chake. Yaani mje mje mje. Maana kazi zangu sio ndogo. Sina kazi mbovu. Nasimamisha mji. Upo. Upo kaka.
Tunawezaje kutofautisha shughuli yako wewe na Jike Shupa? Sababu wote mna perform sehemu moja.
Vitu viwili tofauti. Ndio, Jike Shupa sikatai msomo yangu. Kweli sikatai. Kanifundisha kila kitu. Bara na pwani. Kwa Mparange naitwa upo. Sikatai. Lakini unaambiwa siku zote mwalimu anapitwa na mwanafunzi. Sijui unaelewa?
Kwa hiyo kuna kipi ambacho unaweza kumwambia mwalimu wako especially kwa wale vizazi vinavyokuja, wanafunzi wake wapi?
Mwalimu wangu, ninachomwambia mwalimu wangu, mwanafunzi wake nimekuivya. Nimekuivya kwanza nipo vizuri. Mwenyewe anaelewa ni sekta zangu, anaelewa show zangu. Jike Shupa sio kama haelewi. Kwa sasa hivi yani kila kitu ameachia mimi. Yaani mwenyewe nawafunza sasa hivi. Mwenyewe sasa hivi somo na wali wangu nawafunza. Upo. Ndio maana kwamba mimi mtoto wa Kizalamu, alafu mimi sio msungo kaka. Si unaelewa maana ya msungo? Mimi sio msungo.
Mimi Mzalamu OG kabisa yani. Yaani ile OG ile chimbuko ile Kizaramu ndo mimi. Maana napenda shughuli kuliko hata kula jamani. Mnialike shughuli zenu mpo?
Sasa tutakualika kweli kwa shughuli hiyo, mnatuchukua.
Jamani, yani kwanza siogopi dudu wala mens. Chapi nikiingia kwenye uwanja wa shughuli yako, mloka hapo wote mtakaa pembeni. Mzalamu OG naingia. Umenielewa?
Ndio. Okay, kwa kuna wengine huwa wanatamani kufanya promo za ngoma zao music kupitia nyinyi. Mtu anawezaje kutumia kwenye nyimbo zake? Yaani kwa zile promo tu, hatuzungumzi music videos.
Promo inategemea, maana kuna mwingine anakufuata vile labda mmeshazoeana.
Jenemina unampata? Jenemina.
Ndo.
Dada mmoja hivi wa Nigeria naye huwa anapromote sana nyimbo za watu. Anatumia tu viungo vyake alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupromote tu ngoma za watu.
Hapana.
Mpate. So hujai kupata kazi kama hizo?
Kazi kama hizo napata kupromo tu kazi za watu, napata. Kwa hiyo ndio maana kwamba inategemea mnakubaliana vipi, unaamsha popo kama kawaida.
Nikiamsha kweli kweli yani.
Nakiamsha kweli kweli.
Ndio.
Napiga promo vizuri tu.
Okay. Kuna ile kauli kwamba mtu kama Nana, Jike Shupa na wengine wanasema kwamba natumia social networks, mitandao yenu kwa ajili ya kudanga, kufanya tu yani kufanya business zingine tofauti tofauti na kazi zenu ambazo mnazifanya kawaida, kuhost kwenye shughuli na vitu kama hivyo.
Hapana. Kudanga kutaka mwenyewe kaka.
Ndio.
Upo.
Ndio.
Yaani mfano binafsi, labda mimi sina boyfriend permanent. Kwa hiyo bwana mwanaume akija kaja tu. Upo. Maana mbele haina shida. Lakini kusema kudanga, maana kuna udangaji, kuna machangudoa na kuna maraya, vitu vile vitatu. Kuna mdangaji amekaa tu ametulia, labda kapigiwa simu, labda kuna mtu wa maana buzu akaenda anapaizanisha anamalizana naye. Kuna wale maraya ambao wanaenda huko wapi maklabu sijui wapi huko sijui wapi kuna kutafuta riski. Ila mimi tofauti, mimi sio malaya kaka. Upo. Na kuna wale machangudoa wale barabarani. Sio unaelewa?
Ndio. Kwa hiyo mnajiweka kwenye kundi lipi?
Sisi ni wasanii. Sisi ni wasanii, sisi ni wafanyabiashara.
Kwa tuseme BASATA ianze kuwatambua.
Inatutambua vizuri, inamtambua Nana Mapozi ni nani? Inamtambua.
Jike Shupa.
Jike Shupa ni nani? Inamtambua. Inatutambua.
Ndio. Okay. Kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya mastaa huwa wanawasumbua especially DM na nini, na kuna wengine mshe kutembea mpaka kutembea nao. Hii kitu ikoje?
Mimi binafsi ukiachana na Mitego, na Mitego ilingebidi awe mzazi mwenzangu. Kitambo hii kwa nchi achanaga zamani. Ukisema kuna DM, labda mambo ya DM, wasanii wapo ndio wana DM, lakini mimi binafsi msanii mwingine kutoka nje tu umeni DM sikuelewi, siwezi hata kujibu message zako.
Ndio.
Mimi binafsi Team Diamond. Yaani ipo hapo kunichanja tu. Kwa hiyo yani eti leo hii labda hujarikiba ni DM. Nitakuona
Kwa Alikiba Diamond akikudm.
Diamond hawezi kuni DM, Diamond ni ananijua, Alikiba ni hata kama ananifahamu. Ndio kasha ni DM sikatai. DM zake zipo. Lakini tuachane na kina Alikiba su nini? Umezungumzia kuhusu kudate na msanii. Mimi mtu wangu ambaye alikuwa labda ni Nay tu. Ukiachana na Jonijooo nimeshaachana naye.
Jonijooo mtangazaji.
Yashachanaga. Aslay kama Aslay ndo mwanaume wangu.
Sasa hivi.
Ndo mwanaume wangu wa kwanza alinitoa mimi bikra. Na tushaachana.
Kwa kwanza
Kwa sababu tubaki washikaji na tunapendana kishinzi.
ambaye
Tubaki tu kwa washikaji.
mshikaji ambaye uko naye sasa hivi sio star.
Hapana. Mtajua tu ipo siku.
Kama tukuweza kujua mpaka Aslay.
Mtaelewa tu. Yes.
Au si? Na Nay wa Mitego kuna huwa wanamsema sana kwamba huwa anapita na mabinti ambao ni mastaa mamodo kimya kimya, na wanasemaga yani kwamba anakuwa na kama katabia yako kakupita nao. Ushawahi kusikia pia?
Nay, kwanza Nay ni mwanaume mmoja ambaye mimi nasema binafsi nisingekubali anioe. Sijui unaelewa. Nay bado hajatulia. Yaani Nay mimi binafsi tu ujauzito wake nilibeba.
Kwa sababu tu niliamua tu kuzaa. Lakini baadaye Jikeshupa akasema, mimba nini? Kweli mimba miezi 6 iliharibika. Tena iliharibika, nilishukuru Mungu. Jikeshupa kaenda, tukaenda hospitali tuka fresh. Nashukuru Mungu yani.
Ulikuwa na uhakika kabisa usingekuoa.
Yaani nashukuru. Licha kwa mimi kuolewa sipendi. Kuolewa sipendi.
Kwa nini?
Sipendi tu kuolewa.
Sasa ujuzi wako unaotumia wapi mamangu?
Yaani sipendi kuolewa.
Na ushaniambia mtoto wa Kizaramo haswa.
Mimi mtoto wa Kizaramo kweli, na ndoa nyingi zimekuja.
Ehe, utaki.
Sitaki.
Kwa nini sasa?
Sitaki ndoa, yani sitaki kuolewa. Yaani wanaume wengi wamekuja wanataka kunioa, mimi sihitaji ndoa. Cha kwanza mimi kunioa kwanza kuniacha uwezi. Mimi sio msungu, nimefundwa, nimefundika, mimi mtoto wa Kizaramo, OG kabisa. Napenda shughuli kuliko hata kula.
Basi fanya hivyo oa wewe, afu talaka wewe unaandika mwenyewe.
Yaani sihitaji kuolewa. Kwanza wanaume kibao tena wana pesa zao kabisa, mabosi wana hela zao. Lakini sihitaji kuolewa kaka. Ndoa sitaki. Okay. Naitwa Nana Mapozi. Ukipenda Nana Mtamu, Nana mwenye lipsi zangu, mtoto wa Kizaramo nisioshiwa utamu, Mzalamu OG, napenda shughuli kuliko hata kula. Ukinihitaji utanikuta Maisha Club, ambapo ni ofisini kwangu kila Jumatano. Nipo pale utaniona. Ukimhitaji Nana, Nana Mtamu, mtoto wa Kizaramo nisioshiwa utamu, msanii mzuri ambaye nakuja kwa kazi. Sina kazi mbovu, cha kwanza. Kwa hiyo mashabiki zangu nawapenda sana, napenda muendelee kuniona, napenda muendelee kunisikiliza. Mkisikia nafanya show zangu mje kwa sana, yani mje sana. Maana nakuwa sina kazi mbovu. Alafu show zangu sio za kitoto. Kwa hiyo nawapenda wote.
Perfect One Mix TV.